Baada ya mchezo kumalizika kati ya Simba na Mlandege pale Zanzibar kupokea kichapo cha bao 1-0, nataka nikuletee maneno ambayo ameyazungumza kocha Juma Ramadhani Mgunda baada ya kupoteza mchezo huo. Tukumbuke kwamba Simba ndo alikuwa bingwa mtetezi wa mashindano hayo, ambapo mwaka jana aliweza kuchukua ubingwa huo. Juma Ramadhani Mgunda baada ya mechi kumalizika alisikika akisema kwamba michuano ya Kombe la Mapinduzi ni migumu sana, lakini pia hakuna timu ambayo inaenda kule kwa ajili ya kushindwa. Hakuna timu ambayo inaenda kule kwa ajili ya kukosa kikombe. Kwa hiyo Simba kupoteza kwa bao 1 dhidi ya Mlandege ni kwamba imezidiwa katika mchezo katika mechi hiyo, lakini pia hata wachezaji wake walikuwa hawana utimamu katika mchezo huo. Lakini anasikitika zaidi kwa sababu ametangazwa kocha mpya, lakini anaenda kupoteza mchezo huo ambao ni muhimu kwelikweli kwa upande wake, lakini pia kwa upande wa Simba Sports Club. Nikumbuke kwamba ni michuano ya kwanza ya Juma Mgunda tokea jiunge na kikosi cha Simba kushiriki michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi, na wengi walitegemea pengine kocha Juma Ramadhani Mgunda angeweza kuweza kuweka rekodi mpya ya kuweza kuchukua kombe hilo, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo vile ambavyo wengi walitegemea kwamba Simba ingeweza kufika mbali, pengine fainali ama kutetea ubingwa huo. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Wanakwambia Mlandege amezoea kula ndege, sasa hivi Mlandege amekula mnyama Simba, mnyama kaliwa na Mlandege. Hiyo ndio Simba Sports Club. Lakini kumbuke pia kocha mpya wa Simba ambaye alitangazwa alikuwepo jukwani akiangalia mchezo huo. Watu wanakuambia kocha alikuwa na maswali mengi sana pale juu. Hii ndio timu ambayo anaenda kuifundisha. Hawa ndio wachezaji ambao anaenda kuwafundisha, kina Victor Kipen, wakina Kibu Dennis, wachezaji ambao wanasimba wengi kwa sasa hivi hawana imani nao kwa kiwango ambacho anakionyesha kwenye ligi, lakini pia hata kwenye michuano mbalimbali huku bara, lakini pia hata kwenye michuano ya kimataifa hawapati nafasi kubwa sana ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Na leo kuna kitu atakuwa amejifunza zaidi kocha mpya wa Simba, lakini kuna kitu kikubwa ambacho atakuwa amekiona zaidi kwenye timu hiyo. Juma Mgunda alisikika akiongea maneno mengine ya kwamba anapokuja mwalimu mpya basi ujiandae kukabidhi ofisi. Kwa hiyo Juma Mgunda ameridhia kukabidhi ofisi na amesema kabisa anaenda kuikabidhi ofisi kwa kocha huyo ambaye alitokea Vipers ya pale Uganda. Kwa hiyo Juma Mgunda amekubali kuiachia ofisi kwa moyo mmoja. Maneno ya Juma Mgunda hayo baada ya mchezo kumalizika na Simba kupokea kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Mlandege pale mjini Zanzibar, na Simba kuaga mashindano rasmi ya michuano hiyo, na sasa hivi wako safarini kurejea Dar es Salaam. Tuwapokee lini katika bandari ya Dar es Salaam? Kwa sababu wameenda jana, leo wanarudi bwana. Simba mambo magumu. Wanakwambia Simba wachezaji wake kama wengi wanawapa mashaka. Kile kikosi cha pili cha Simba ni shida ukilinganisha kwa mtani wake Yanga. Tumeona mechi juzi ambayo alicheza na Mtibwa, walichezesha wachezaji ambao mara nyingi hawapati nafasi, lakini Yanga wakapata matokeo dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini Simba leo wamewajaribu wale wachezaji ambao hawapati nafasi sana sana kwenye kikosi cha kwanza, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Hii inaonyesha dhahiri ya kwamba Simba hawana kikosi kipana mwaka huu, hawana kikosi kipana msimu huu, tofauti na timu kama Yanga ambao wanaweza waka weka nje wachezaji wao muhimu kama watano, wachezaji wanne, lakini wakapata matokeo. Yanga anakuambia akitoka mtu anaingia mtu, akitoka huyu anaingia chuma, kikitoka chuma kinaingia chuma. Lakini Simba Sports Club ukitoa ile cream ya kwanza wanayoingia shida. Mlandege tu amemsimamisha. Unaweza ukaacha komenti yako baada ya maneno hayo ya Juma Mgunda, lakini pia kwa mchezo ambao Simba ametoka kupoteza dhidi ya Mlandege, tuweze kwenda sawa zaidi. Lakini wewe fans namba 1 wa Battle TV, unaweza kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa neno subscribe kwa update zetu zaidi.